Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kuna wakati nilikuwa ninatoka nchini mwangu Tanzania ninaelekea nchi ya jirani. Wakati tukiwa kwenye ule mpaka, tukawa tunahitaji kuingia kwa ajili ya kukaguliwa pasipoti na kugongewa muhuri na vitu vya namna hiyo ili tuweze kuendelea na safari. Tukiwa kwenye hilo eneo la mpaka, wakawa wamekuja vijana kama wawili ambao wanaonekana ni wazoefu wa yale mazingira. Wakaniambia kwamba bwana, kwa kuwa sasa ni usiku na muda umeendelea sana, ili usikae, tunataka tukuelekeze namna ya kufanya ili uweze kufanikiwa kutoka kwa haraka hapa mpakani. Mimi nikawasikiliza na wakaniambia, bwana, kwenye pasipoti yako utaichange hela na utaiweka hiyo hela ya nchi husika, ili upande wa ile nchi wakuharakishia watakapoiona hiyo hela uliyoiweka kwenye pasipoti yako. Lakini walipozungumza tu hicho kitu, ndani yangu ikalia alarm kwamba hiki kitu si sawa, na wakaendelea kunishawishi sana kwamba bwana, utachelewa na nini, na sisi tunatamani ufanye haraka uweze kwenda. Kwa haraka haraka yale maneno kadiri tunapoongea yalianza kuniathiri na kujikuta nataka kufanya kile kitendo. Lakini katikati ya hiyo njia panda, nifanye nisifanye, Roho Mtakatifu ndani yangu akaniwekea maneno yaliyokuwa yakisema, ikiwa Mungu amekukubali, kila atakayekuona atakukubali. Hauna haja ya kufanya hicho kitu unachoelekezwa. Niliposikia tu hayo maneno ndani yangu, nikayaconfess kwa kinywa mbele yao, nikamwambia no, sitaweza kufanya hicho kitu ikiwa Mungu amenikubali, na hata hao ninaowaendea watanikubali, na kila ninachokihitaji kwao nitapata kibali machoni pao. Wakaendelea, bwana, unajua mazingira haya na hivyo utachelewa na nini, mambo mengi yakawa yananishawishi. Wakati naendelea kwenda, nikawa naendelea kumeditate hicho Roho Mtakatifu alichoniambia kwamba ikiwa Mungu amenikubali hakuna mwenye uwezo wa kunikataa. Kwa nikawa naendelea kumeditate na kukili hicho kitu. Wakati naingia ndani kwenye hizo ofisi sasa kwa ajili ya kukaguliwa, wao wakawa wamebakia nje. Unajua kitu cha ajabu kilichotokea ni nini? Nilipoingia, Mungu alinipa kibali na upendeleo usiokuwa wa kawaida. Sikuchukua chini ya dakika 3, hazikuzidi dakika 3, nikagongewa pasipoti zangu zote upande wa nchi yangu Tanzania na upande wa pili wa nchi ninayoiendea, na nikapata upendeleo, nikawekewa miezi 6 ya kukaa mahali ninakoenda. Na wakati ninatoka sasa, wao wenyewe wakashangaa, wakasema hakika una Mungu, kwa sababu kwanza miezi 6 umegongewa bila usumbufu wa aina yoyote. Hakika tumekubali wewe una Mungu. Nini nataka kusema? Mtu wa Mungu, nguvu ya kukataa kila aina ya ubaya Mungu ameiweka ndani yetu. Na ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, Yesu anawaambia wanafunzi, analiambia kanisa, manake lile neno alilokuwa akilisema alikuwa akizungumza na sisi tulio kanisa. Anasema mtapokea nguvu akiisha kuajiria Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ile nguvu ambayo Yesu alitupa siku ya Pentekoste, manake mwamini anapomwamini Yesu Kristo na anapompokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaingia pamoja na nguvu zake. Na hizo nguvu ambazo Yesu alikuwa akizungumza zinazokuja na Roho Mtakatifu mwamini anapompokea, zina uwezo wa kumsaidia mwamini pia kukataa kila ubaya wa kila aina, kwa sababu kikawaida mtu nguvu ya kukataa ubaya hana, anahitaji msaada wa Mungu. Ndio maana Yesu anasema msitoke ndani hata mtakapovikwa uweza utokao juu. Hebu fikiri kama ndani yangu nisingekuwa na Roho Mtakatifu, manake ningeingia kwenye jaribu, ningejikuta ninaweka hiyo fedha kwenye passport yangu, halafu ninaendelea ninaenda pale mbele, na kumbe pale utaratibu hauko hivyo. Kwa hiyo ningejikuta ninataka kuwapa wale watu rushwa, au ninataka kuwapumbaza macho yao, na wao kama wangeliact tofauti na mimi, manake ningejiingiza kwenye wakati mgumu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12, maandiko anasema neema ya Mungu iwaokoayo watu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha. The grace of God train us, inatufundisha kukataa ubaya wa kila aina. Kwa hiyo mwamini unapompokea Yesu Kristo ndani yako, Mungu anakupa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anaingia pamoja na nguvu zake, maanake anakupa nguvu ndani yako ya kukataa kila kitu kinachokuja ambacho si sawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu nguvu ya kukataa ubaya wa kila aina haitoki nje, sasa inatoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ndani yako iko nguvu ya kukataa kila ubaya wa kila aina. Halafu kitu cha pekee na kilicho bora zaidi ni kwamba neema ya Mungu ndiyo inayokufundisha. Kwa hiyo unapoingia kwenye mazingira ambapo unakutana na jambo ambalo ni baya, Na kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wagalatia, wakati wote roho hushindana na mwili. Maanake kuna namna Roho wa Mungu anakuelekeza wewe kuyafanya yaliyo mapenzi ya Baba yako, lakini pia kuna namna mwili unakuvuta usiyafanye mapenzi yaliyo ya Baba yako. Maanake kuna wakati mwili unakudrive, unataka uyafanye yaliyo mambo ya dunia, lakini kwa sababu ndani yako uko na neema ya Mungu.